Refresh.
Okay, so tukirudi kwa walimwengu tukasikilize wana nini ambacho waweza kuzungumza ikiwa kesho ndo siku ya Christmas, siku kuu yenyewe. Kuna wengine washatangulia kwenda kuhesabiwa, haswa wale wenzetu wa 101.7 wale wazee wa Moshi, eh? Tumeenda kuhesabiwa. Sasa hawa ambao wapo hapa wamejipanga vipi, wana maoni gani kuhusiana na Christmas, salamu zao na vingi ambavyo wamevizungumza.
Christmas hii tunachinja kanga wetu wawili, mmoja atapikwa mchuzi, mmoja tunabanika na familia. Tunajipiga nao wao.
Kunywa kwa kiasi, ukiona umetosheka unaacha, so unywe hadi udhalilike. Neno langu hilo tu.
Christmas sio mpango wala nini kwako?
Sio mpango, yani sielewi, kelele nyingi ya hivyo hivyo ya hivyo hivyo.
Uelewi. Kelele nyingi. Nyonzo bin Vule. Father Christmas hajapita huko.
Hajapita, sijamuona mimi. Ya mimi sijamuona.
Pia mkono Father Christmas.
Oi.
Mwambie Father Christmas tunakuona.
Ya tunakuona Father Christmas.
Huko hali sio nzuri.
Huku swali sio nzuri, hatuelewi. Ya.
Kwa kweli Krismasi mambo yatakuwa moto.
Sabufa kubwa nini basi kinyumbani nyumbani. Na sasa hivi ndio mambo ya COVID ni haya. Sitaki hata kuzurura, tunatulia mtaani.
Kanga wa kuchoma.
Kanga ya kuchoma mmoja mmoja apikwa mchuzi.
Ya mambo pambe tu.
Yaani sisi sasa hivi ukija tena utujui kama sisi.
Yaani hao unaona hapa, si unaona hapa? Ndio wamekuja kujiandaa kwanza na Christmas, kuweka booking, wanaanza kufanya kwanza maphotoshoot yao, wanajiandaa.
Hii ni sample tu ya kitambaa kutoka Esma Dangote, Sinza Afrika sana. Usisahau kutembelea kwenye maduka ya David Sportswear Kariakoo kwa mahitaji yako ya viatu, wewe na familia yako. Sikukuu hii tusherekee kwa amani, kwa utulivu, ndugu jamaa na marafiki. Tuwachunge sana watoto wanapoenda kucheza, basi hakikisha unakuwa na mtu mzima ambaye atakwenda na watoto na atarudi nao kwa usalama. Usinywe kupindukia. Bana, kwa hivyo bana, habari ya Christmas bana, happy Christmas. Tunausubiri mwaka mpya sasa.
Refresh.